Nawapenda na kuwapenda kwangu mimi nataka urafiki uendelee, sijui wakachoma na visu. Kwa sababu wakimweka Ali Salim kama atafungwa nyingi ni goli mbili. Goli mbili. Na kama atamweka huyo kama la Musa huyo, sababu yule amefungwa mara mbili, sio kipa huyo. Hata Manula hajawahi kufungwa mara mbili mfululizo. Tenga ameanza kudakia pale Simba, hajawahi kufungwa. Ila wenyewe watu wa Simba kwa sababu data zao zinazima, baada ya nusu saa zinawaka. Vitu vingi vinawapita, hawajui. Huyo wakimweka kama lawamu hii, yule anapigwa goli 12 kwa Yanga ile ambayo nimeiona jana. Na silaha zingine zilipaki kule juu. Jana tumetumia K47. Na ile K47 tulifungulia kidogo, tunatoa moja moja tap tap tap. Sasa hiyo siku mwezi tarehe 8 hii tunaisimamisha, alafu mkanda tunautua chini. Sasa je, huyo kama ataweza?
Yule
Ile silaha ya kirusi.
Spider yule.
Ha?
Ile si Spider.
Spider gani mchekeshaji anachukua mpira anatoka nje na udumbukiza ndani. Alafu baadaye unamlaumu nani Kijili, sio anaitwa nani yule mtoto anaitwa Kijili, mpaka leo hajamchezesha. Wamweke Ali Salimu ili afungwe goli mbili, lakini kama wakimweka huyo mchekeshaji pimpi huyo watapigwa nyingi.
Kwa hiyo upo tayari Ally Salim aingie azuie ili nyie mkose ushindi?
Hatukosi ushindi, atafungwa goli mbili. Sijakwambia kama tutakosa ushindi. Yaani wachezaji wa Yanga wanavyowaona, kila mmoja anywe bia mbili wakacheze na Simba, Simba atafungwa. Simba atafungwa kwa sababu kile kikosi cha Yanga ni kikosi imara ambacho kijawahi kutokea katika nchi hii tangu tumpate uhuru. Ndio maana leo Simba nalia. Na mimi ninavyokuambia engineer sasa hivi ataleta silaha zingine. Yaani Simba atakaa zaidi ya miaka 12 huu ubingwa atausikia. Na nasikia kombe la shirikisho lile Masalo, sababu kombe la shirikisho sawa sawa na nyanya mbovu. Wanafuta ile na baki klabu bingwa, atacheza kitu gani? Hawatacheza sababu wao hawana mdhamini mpaka ukauzi Mbazi Bangladesh huku usajili umeshafungwa.
Wenyewe wanasema kwamba mashindano ya klabu bingwa ni mashindano yao wenyewe, nyie ndio maana mmeshindwa kufika hadi robo.
Ndio maana nikakwambia wale mashabiki wa Simba ni mambumbumbu, kwa sababu timu ambazo zimecheza klabu bingwa Tanzania ni mbili tu, Azamu na Yanga, na zimeshatolewa. Hamna timu nyingine inashiriki mashindano sasa hivi. Wale wameenda kwenye sherehe tu. Kombe la shirikisho ni sherehe ya rais wa Kafu. Akiwa kwao South Africa na waangalie kama sherehe amekarankeo pana kunywa bia. Lakini kombe la shirikisho ni sherehe tu, sio mashindano.
Bwana, wameenda mbali, wamesema kwamba kuna mpango wameuandaa tarehe 8 kwamba mjiandae, lawama ambazo walikuwa nazo wao zitahamia upande wenu, nyinyi ndio mtakuwa mnalalamika hiyo tarehe 8.
Unajua mimi huwa nikipata nafasi napenda sana kuangalia mitandao. Mashabiki wa Simba sasa hivi wamevaa kanga, wapo kama wanawake.
Wamevaa?
Kanga, wapo kama wanawake, umbea tu. Wakimwona mke wa mtu anapita, wanampiga picha, wanamweka kwenye mtandao ili aonekane. Ndio kicho walichobaki na wao tu. Lakini swala la mpira wamefeli. Nimeona jana mshabiki wa Simba amempiga Aziz Ki picha akiwa na mkewe. Akampiga picha akamrusha. Ameshakwisha huyo. Amechelewa. Magoti hamna kitu. Unaona? Ndo kazi ya Simba sasa hivi. Wao ni umbea tu. Yaani lakini wale wenyewe wanawake aka hawaongei. Lakini hawa wanaoitwa wanaume wa Simba wanamuonea Hamisa wivu, wanataka atoki yeye waende wao wakapate ng'ombe. Labda hizi ng'ombe hizi zimeleta lawama hizi kwa upande wa Simba. Sasa unapozungumzia kusema sisi tarehe 8 sisi tutaongea, sisi tuongee chochote. Wao wamebaki na wamevaa kanga sasa hivi hapo kwenye umbea, wakimwona mtu mke wa mtu anapita kama Aziz Ki anapita anampiga picha mke anamweka kwenye mtandao. Ndio hicho baki nacho. Swala la mpira hakuna tena.
Lengo lao ni kurudisha goli 5 ambazo mlizowapa tarehe 5 mwezi wa ngapi ile wa 3.
Goli 5 sio makalio kusema mtu tu akizaliwa na kuwa nayo. Goli 5 lazima uwe na wachezaji wa maana ndio uzipate goli 5. Kwa Simba hii iliyokuwa nayo, sababu goli 5 mpaka sasa hivi wenyewe wamejifunga goli 2. Labda ndio hizo unazosemea, na kesho kutwa ukijifunga goli 3 zitakuwa 5.
Kwani muone Mpanzu mpaka sasa hivi muone?
Mpanzu hamna mchezaji. Mpanzu hakuna mchezaji sababu wale wamesajili watu wenye nguvu. Mimi naishauri tu uongozi wa Simba wafungue gadauni, waweke korosho wanabeba wale akina Kibu Dennis. Ya sio mpira, wale wabeba magunia tu. Kwa sababu nguvu zile zilizokuwa nazo waende kwenye magadauni ya korosho kule Mtwara wakabebe korosho, sio kwa kucheza mpira.
Wale sio wachezaji, Mpanzu ni mchezaji. Wengi kwa Mpanzu mchezaji angekaa pale Simba. Kwanza ndugu mwandishi, angalia afya ya wachezaji wa Simba, alafu angalia afya ya wachezaji wa Yanga. Ni vitu viwili tofauti. Wachezaji wa Yanga wana bodi kubwa, wapo fit. Wachezaji wa Simba wana bodi dogo, yani afya ni ndogo. Unajua tatizo liko wapi? Chakula hakuna.
Pale Simba na chakula.
Chakula kipo wapi? Wewe mchezaji na kifua chembamba, wewe ni mchezaji. Mchezaji anavaa bukta linakuwa kubwa kama kavishwa mtoto mdogo. Yaani huyo Mpanzu unaomzungumzia, lile bukta la Mpanzu mimi nikivaa linakuwa chupi. Mimi sio mchezaji lakini nashiba. Bukta Mpanzu unaovaa mimi nikivaa inakuwa chupi, lakini yeye ndo linakuwa bwanga tu. Hakuna mchezaji wa Simba anaonitosha bukta. Mabukta yote ni makubwa kwa sababu lishe ni ndogo, hawashibi. Wewe angalia wale wachezaji wa Yanga, mwangalie wote wale wachezaji mpaka Mkane. Mkane ni mtu mfupi lakini mtu ameshiba kwa sababu pale Yanga Avic Town watu wanakula pweza pale na chapati, ndizi, utashindwa kuwa na afya mzuri. Wakitoka hapo wanacheza katika swimming pool. Simba kambi yao iko wapi? Wanaenda kule kwenye mifereji ya maji kule nani kule Bunju, maji yanaenda Bagamoyo. Pale wamejenga kibanda cha mlinzi, sehemu haina choo, utapata lishe kweli? Sasa Simba watakutana na mambo mengi. Kwanza watakutana na wachezaji wenye lishe, watakutana na wachezaji ambao wanajua mpira. Sisi sasa hivi kwa hapa Tanzania ili kombe tutachukua mpaka tutashindwa si wenyewe. Kwa hizi timu ambazo tunapambana nazo ni timu dhaifu.
Sasa ukitazama wao wamepoteza kwanza mmewafunga mara 4 mfululizo, lakini pia wamekosa ubingwa mara 3 mfululizo. Unadhani wanaanza wakapa nafasi tena ya tena nyie kufurukuta mbele zao?
Unasema
Kwa jinsi ambavyo wamepoteza mara 4 mnawafunga, lakini mara 3 wanakosa kombe. Unadhani safari hii kweli mnaweza mpata tena nafasi ya kufurukuta mbele zao?
sisi sio kufurukuta, sisi Simba ni mbwa wetu. Sisi tunamfunga nyololo, tunamwambia wewe kaa hapa linda nyumba. Sisi ndo tunaamua Simba kai wapi, sio yeye. Kwa sababu mtu yoyote mwenye uwezo ana uwezo wa kufanya jambo lolote. Kwanza Yanga ile unayoiona, Yanga ni timu yenye pesa, pesa nyingi hapa Afrika. Sisi huwezi kufananisha Simba. Simba timu imeshachoka mpaka Uzimbazi, Bangladeshi wasubiri nini mikopo ndo apate hela ya kula. Yanga hela ipo muda wote, miradi, majezi yanauzika. Ni wewe umeona jezi hapa Tanzania, duka kubwa kusema duka hili wanauza jezi za Simba.
Si pale bana Sunderland.
Sunderland kile kibanda au wapi pale Msimbazi?
Kila duka la Sunderland lina jezi za Simba nyingi tu.
Pale mna jezi za Simba, pale wanauza majinsi, mashati. Sijaliwahi kuona mimi sababu pale Msimbazi pale wanapoita Msimbazi kuna jengo moja naliona mijengo ya kizamani ile. Pale juu pameandikwa Sunderland. Pale juu wanauza mashati, mafulana, unaona bwana, mabukta. Sijawahi kuiona jezi ya Simba. Jezi za Simba zinakaa chini. Chini hapa ndo naziona jezi za Simba, lakini kule juu naziona jezi, jinsi na jezi za Manchester, Real Madrid. Na unajua yule jamaa mjanja, anajua nikiweka jezi za Ulaya mimi nitapata hela kuliko hizi za makolo. Unaona bwana. Jezi ya kolo, wewe angalia leo nenda mkoa wa Mtwara. Ukifika pale Mtwara mjini Magomeni pale Mkanaledi, humkuti mtu amevaa jezi ya Yanga kienyeji. Yaani jezi ya Yanga lazima uwe na mipango ya hela. Lakini utamkuta mtu amevaa jezi ya Simba pale Mtwara, labda chizi. Unaona? Utamkuta amevaa jezi mtu anaokota makopo. Unaona bwana, kwa sababu hizi jezi zinapatikana kwa bei rahisi. Jezi ya Yanga leo inauzwa makao makuu, makao makuu pale Jangwani pale. Lile jengo lile unaloliona lile jengo mimi nimewahi kuliona South Africa, jengo la Orlando Palace. Lile jengo ndani kuna AC kila kitu. Simba jengo lenye AC liko wapi?
Kwani pale hamna si pale Msimbazi?
Hawana jengo kwanza.
Ile la Msimbazi pale.
Pale wa Makonde pale wenzangu pale Makonde wa machinga wale wanapanga panga juisi pale chini, kalanga, mitumba. Pale hamna ofisi ya Simba. Simba ana ofisi, hawa ni ngapulila. Yaani ngapulila ni mtu anala stendi, nguo zake kwa dobi. Hawana makazi, ndio maana hata timu yao inakuwa mbovu. Leo nalalamika, oh, tunahujumiwa. Hawahujumiwi, mpira hawajui. Mpira hawajui. Simba hakuna timu tena. Yaani upande sisi Yanga kama Yanga, timu tuliokuwa tunaiogopa ni moja tu, Mashujaa. Mashujaa ukienda kwao ile ni timu hatari, wanacheza mpira wa kibabe kwelikweli. Lakini hizi zingine zimebaki. Hasa Simba. Simba nipi pressure. Atapigwa goli 6 au 5, wakimweka nani huyo Msalimu atapigwa goli 2. Wakimweka Kamara atafungwa goli 7 ili afukuzwe ende kwao. Unaona bwana? Sasa wakimweka huyu Mtanzania atafungwa 2. Ili sisi tuzidi kuongoza ligi.
Azamu tunamwandalia kipigo kikubwa sana cha goli 6, kwa sababu katika ligi ya Tanzania Azamu anajifanya mjanja na lukaluka, goli 5 hajawahi kupigwa, lakini awamu hii 5-6 atapigwa. Azamu hakuna timu sasa hivi. Timu imechoka.
Kwani wewe umesema unaogopa, ulikuwa unaogopa Mashujaa, umesahau kwamba kuna Tabora bado hujacheza naye, lakini na huyo Azam pia.
Tabora mule hamna timu, kwa sababu tulipocheza na Tabora sisi tulikuwa na majeruhi zaidi ya wachezaji 7. Kipigo ambacho kitapigwa pale Tabora, pale Wanyamwezi atakuja kulia kilio kibaya sana. Yaani kipigo cha aibu, tawadhalilisha ile mbaya, watafungwa zaidi ya goli 12. Kwa sababu sisi Yanga, angalia yale mashambulizi. Unaona jana ile Pamba ni timu ngumu sana. Pale Simba litabika tabika akapata goli la ujanja. Watoto wakachomoa, yani kona hiyo imeingia moja kwa moja, refa na kuambia hilo sio goli. Alitabika kweli kweli, hata sisi wale watoto walitubana, lakini kwa sababu Yanga ina wachezaji wazuri, wakawa wanawachosha ile, wamewachosha, walipochoka kamba yule aliyosema ameoa hata kuwa na nguvu kafunga goli 2. Na ukimwona mtu anasema Aziz Ki yule mwanamke anamharibu, atacheza mpira, jua huyo hana akili, hajaoa. Sisi tuliooa mbona tuna nguvu? Tunafanya kazi zetu, tunafanya mazoezi, tunakimbia kutoka hapa mpaka Kimbiji, mbona tuchoki? Tena mtu aliyooa ndo anakuwa na afya mzuri kwa sababu ana uhakika wa kula, tofauti na wewe unaokota. Sasa klabu ya Simba waache ujanja ujanja kuwatupia watu malawama, mara mkuu wa mkoa sijui nini. Mkuu wa mkoa hachezi mpira na wala husiki na mambo ya mpira. We kama kufeli katika usajili ulifeli wewe mwenyewe, sio mkuu wa mkoa. Hiyo sio kazi yake na wala imuhusu. Na yule kwanza anaitwa Saidi Mtanda. Unajua jina la Mtanda linapatikana wapi? Linapatikana Mtwara.
Kwani yule mtu wa Mtwara yule?
Mtu wa Mtwara sasa atakuwaje Simba yeye? Kwani yeye ni chizi awe Simba? Yule ni mtu mwenye akili zake, atakuwaje Simba? Kwani siku ile mimi nimesema nini?
Watu wamechukia sana wewe kuwaita watu wa Simba wa Makonde kwamba kushabikia Simba ni machizi.
Acha wakasirike. Kwani hata chizi ukimwona yupo amesimama kwenye dampo ukamwambia wewe chizi, unafikiri atakuelewa? Mtafukuzana tu. Sio neno zuri. Chizi hawa kama Makonde waliokuwepo Simba, ukimuita chizi lazima utafukuzana, kwa sababu Mtwara sisi asili yetu ni Yanga, si ni wananchi. Sisi wa Makonde wa Kusini, Mtwara ile. Yaani Mtwara ile yote ile ni Yanga. Ndio maana nikakwambia ukimuona pale mtu kama mimi, babangu mdogo ni chizi.
Kwa nini?
Yes, yupo Simba. Na hapa atasikia babangu mdogo ni chizi. Na hata babangu mzazi angekuwepo Simba angekuwa chizi. Mamangu mzazi angekuwa Simba angekuwa chizi. Na ningemwambia we ni chizi hata kama amenizaa. Ningemwambia we ni chizi. Ni ukweli. Hata ukiona mama chizi si unajua we ni chizi. Unamwambia tu mama ni chizi, ngoja nikupeleke hospitali ukatibiwe. Naye babangu mdogo po Mtwara pale ni Simba, ni chizi. Hata familia yake anashindwa kuitunza. Tunamtunzia sisi.
Kwa sababu ya Simba.
Ya kwa sababu ya Simba si chizi, sasa chizi atunza watoto. Babangu mdogo mimi mwenyewe ni Simba, ni chizi. Babangu mzazi alikuwa Yanga Afrika. Sio chizi.
Bwana Konde Boy, nataka tumalize na hili. Kwanza umemtazama Ikangalombo, muda alioingia, alichokifanya, yaliyomo yamo.
Bana, kwa kweli hivyo mwangalia yule mchezaji tarehe 8 hii, mashabiki wa Simba ndo watalia kilio kikubwa. Watalia kilio kikubwa ambacho hakijawahi kutokea. Ni aibu. Yanga tutatangaza ubingwa tukiwa na magoli mengi. Yanga tutatangaza ubingwa tukiwa na pointi nyingi kupitia kwa Simba. Atafungwa nyingi mno. Sababu sisi lile, unajua hawa wachambuzi hawajui chochote. Simba, ile Simba aliyoanzisha ni Mzee Karume. Aliyoita jina la Simba ni Mzee Karume. Hawa wachambuzi hawa ni watoto wadogo, wamezaliwa juzi, wengine wamezaliwa mwaka na 80, wengine mwaka na 2000, hawajui chochote. Waje kwa wakubwa waulize ili wajue kuchambua. Ile Simba unayoiona aliyoanzisha ni Mzee Karume mwaka 71 akaita Simba. Yaani lile ni tawi la Yanga. Ndo wachambuzi leo nawaambia Simba ameanzisha Mzee Karume.
Kwa hiyo Simba ni tawi la Yanga.
Wa Zanzibar, aliyokuwa rais wa Zanzibar ndo akaanzisha Simba. Ile ilikuwa inaitwa Sunderland kwa sababu wale wazee wote weusi wale walikuwa wanabeba mizigo kwa Wahindi, wanapeleka magadauni huko wapi, wanatumwa na Wahindi. Alipokuja Karume akasema hapo utumwa basi. Hii timu tunabadilisha jina kutoka Sunderland tunaita Simba mwaka na 71 tarehe 16 mwezi wa 6. Unaona bwana?
Karume akaita Simba. Ina maana Karume ni mwanachama wa Yanga na aliyoita jina la Simba ni mwanachama wa Yanga, ina maana lile si ni tawi letu. Ndio maana tunawafunga. Hii inayokuja ya tano tunawafunga tena mara ya tano. Sisi hapa Tanzania tawi tunalo moja tu, Simba. Mpaka sasa hivi tumewafunga mara 4. Tumewafunga goli 9. Hilo ndo tawi kubwa la Yanga tangu enzi ya ukoloni mwaka na 74 pale na Nyamagana Mwanza pale. 1-1 Simba ubingwa, ila kwa sababu tawi letu waliongeza dakika 2, sekunde ya 46 tunawapiga goli la pili, kombe la kwetu. Mashabiki wa Simba ambao hawajui kama hili ni tawi letu walidondoka kwenye miembe, wale sio na hela wanaangalia mipira juu hapo juu ya miembe, walidondoka watu 10 wakafariki pale pale. Kwa sababu hii Simba hii ndio maana hata tukicheza nao wanacheza akina Nzengeli wakichelewa kufunga goli, ambia bwana tutoka tukajifunge ili tuwafurahishe mabwana. Wenyewe wanatuita mabwana, ndio wanaenda kujifunga basi wao kwa tulo. Wale wasiojua wale wanakasirika, wale wanaojua viongozi wakubwa jua hilo ni tawi. Lile si ni tawi letu. Hata hii tarehe 8 tunawafunga ili tuchukue tena ubingwa mara ya 4. Unaona bwana? Ndio jinsi halisi. Mimi nawaambia wachambuzi wakae, watawapigia promo, watawafanyaje, lakini hili ni tawi letu. Leo nawaambia wachambuzi waliozaliwa mwaka 85, waliozaliwa mwaka 80 mpaka mwaka 2000, watoto wadogo, kwa tawi la Yanga Tanzania ni Simba. Kama TFF kuchunguza, waichunguze Simba, sio Singida. Simba hii ndo wachunguzwe kwa nini wanafungwa na Yanga mara kwa mara. Wakipata jibu si tufungiwe. Hili ndo tawi. Mimi naongea ukweli, hata viongozi wa Yanga wanajua hili ni tawi lao. Wanakuja hapa wanachukua hela ya kula tu.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Inshallah.